Huyu Dr. Slaa kwa kweli ni maji ya jioni. Dr. Slaa apumzike tu, atulie, awe na heshima yake. Huku mbele sasa anapokwenda, heshima ile ambayo alikuwa nayo itaisha, maana kule Chadema tena hawamtaki. Sio yule Dr. Slaa ambaye wa 2015. Naona serikalini ambao walimpa ubalozi, tena ubalozi wenyewe washautoa. Kwa hiyo mimi nafikiri sasa hivi ni muda wa Dr. Slaa kupumzika, atulie tu nyumbani, afanye mambo mengine, awe kama mshauri, asiende tena fronti. Umri nao, unajua hizi kazi nazo zina umri. Umri wa Dr. Slaa leo hii production haziwezi, sio yule ambaye tulomzoea miaka 2015 kushuka chini. Leo Dr. Slaa hana hoja. Unaona, kwa hiyo mimi nashauri kama Mtanzania wa kawaida kwamba wapumzike, waache, wamwache rais afanye kazi yake. Kwa Dr. Slaa, Mwabukusi na yule bwana mdogo pale Mdude, kwamba waache hizo harakati. Mama kwani anafanya mambo mazuri, watoto tunaona. Sasa wanapojitahidi kama wanataka kumchafua mama, sisi kwa kweli kama Watanzania wa kawaida, siwezi kuwasemea wote, lakini kama Watanzania wa kawaida tunaona kwamba wanakosea. Cha msingi warudi wafanye kazi zao kama kawaida. Kama matokeo watapata tu matokeo chanya. Yule pale mwanasheria arudi mahakamani akaendelea na kesi zake. Yule Mdude ni mwanasiasa, asubiri mwaka 2025 kama atakachukue fomu gombea ubunge achukue, udiwani achukue, urais achukue. Nampongeza sana rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kupewa shahada ya udaktari huko chuo cha India. Nafikiri ni jambo jema sana, jambo zuri, ni jambo la kujivunia kama Mtanzania na kama Watanzania. Ni jambo zuri sana. Unajua nchi kama India ambapo ina wasomi wengi, imeona jinsi gani huyu mama yetu rais wetu aweze kupewa hiyo shahada. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni jambo la kila Mtanzania kutembea kifua mbele kwamba tuna kiongozi shupavu, kiongozi shujaa, kiongozi mwenye maono. Naona bwana. Kwa hiyo kama Mtanzania mimi nashukuru sana ile jambo. Halafu kile chuo ndio mwanamama peke yake ambaye ametunikiwa hiyo shahada, lakini hakijawahi kutoa shahada kwa mwanamke yoyote tangia kile chuo kimeanza. Naona bwana. Alafu hiyo juzi yenyewe walipewa na rais wa Urusi, naye vile vile alipata hiyo shahada. Kwa hiyo uone jinsi gani ni watu wa namna gani ambao wametunukiwa shahada pale katika chuo kikuu pale New Delhi pale India. Kwa maana hiyo mimi kama Mtanzania, kama machinga, kama kiongozi wa machinga, wa machinga wote tunasema kwamba tunashukuru sana, tunampongeza sana mama yetu, na ikiwezekana kama tunapata nafasi siku akirudi twende tukampokee. Naona bwana, kwenda kumpokea, kumvisha mashahada kwamba mama, kwa kweli unaupiga mwingi sana ndani na nje ya mipaka yetu. Watu wenye macho makubwa, macho matatu wamekuona mama kwamba unaweza, na sisi tunasema kwamba mama hujawahi kutukosea, mama hujawahi kukosea, mama anaweza sana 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 sana. Kwa hiyo sisi wananchi kwa kifupi tunaona matokeo ya rais. Matokeo ndo kama hivyo. Nchi nzima sasa hivi kuna barabara mpya zinajengwa, madaraja mapya. Hapa Dar es Salaam si nisemaje? Dar es Salaam inafuka vumbi. Dar es Salaam inajengeka, yani barabara kila kona. Huko ambapo tulisema kwamba barabara hazifiki, zimefika. Yaani ukaenda mtaani mfano kama huko Temeke, kila mtaa una lami. Vitu ambavyo sisi hatukuweza kufikiria kabisa kwamba kumbe ya mambo yanawezekana bwana. Unaona, ukija Kilwa Road yote imeunganika sasa hivi. Kilwa Road yote ipo safi, kuna madaraja juu ya ambayo tunasema flying over, yani safi kabisa imeisha. Ukija hapa VETA safi. Na leo hii nimesikia anataka itengenezwe mwendokasi, barabara mwendokasi kutoka Posta mpaka Bunju. Sasa unataka rais wa namna gani? Mimi sielewi ujue. Inaweza kuwa labda Watanzania, au no sisemi Watanzania, labda hawa watu wa kawaida, hawa wanasiasa, labda wajue wanachokitaka. Unajua kwa sometimes unaweza kuwa hujui unachokitaka. Kama rais Mwenyezi Mungu ametupa rais kweli kweli, rais mwenye maono, rais ambacho tunachofikiria yeye anafanya. Unaona?
Lakini tuko hapa pia tukimpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan. Kama ambavyo mnafahamu, huyu mama amekuwa jasiri, hodari na mchapakazi mkubwa sana. Mmeona juzi tu India ametunukiwa tena tuzo ya udaktari. Ile ni tuzo ya heshima. Hii ni heshima kubwa kwa taifa letu, lakini dunia imetambua kwamba huyu mama ni jasiri, hodari na anakubalika pande zote za dunia. Mmeshuhudia mambo mengi makubwa ambayo anayafanya Daktari Samia Suluhu Hassan. Via juzi mmeshuhudia pia Mama yetu ameingiza hapa katika harakati za kufufua na kunusuru shirika letu la ndege, ameingiza ndege ya 13 kama mnavyofahamu, Boeing 737-9 Max 9 imeingia pale kama mnavyofahamu. Huu ni ujasiri wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndege ya 13 hiyo, na bado ziko ndege mbili zitaripoti. Mama anakwenda, mama anachanja mbuga. Safari ya mama ni kubwa na sisi sote tunatakiwa kuiunga mkono. Natoa wito na ombi kwa Watanzania, sasa tusimame na mama kwa sababu mama ametuonyesha wapi tunaelekea.